Lakini hata kama hiyo ya gender ningeambiwa nifanye, nikifanya kisawasawa kabisa. Maanake hata wamama, si hata wamama wanahitaji kuhudumiwa, na hawa vijana wanahitaji kuhudumiwa. So kwa njia yoyote mimi nitafanya kazi kwa ile hali ambao nimeinua mambo ya biashara, nimeanza kuinua mambo yetu ya export, manufacturing yetu imeanza kuamka, industrial park. Mimi sijamaliza mwaka moja kama waziri, nitamaliza tarehe 28 mwezi huu. Kwa hivyo nimefanya kazi miezi 11 na siku 20 hapo, kitu kama hiyo. Na katika hiyo, a third of Kenya counties, one third is already industrializing. Vile hapa nimeona tingatinga hapa zinazunguka Kenya yote. Tukifikia hapo, tumefikia afikiana na wawekezaji wa special economic zone zile kubwa huko Dongo Kundu, hii ya Isiolo ambao tunapanua na wawekezaji mpaka kule Naivasha in just one year. So I leave this ministry with my head high. I'm a very motivated person and I'm very, very proud kwamba at least hii ndoto tukiwa na gavana kama Nathif Jama hapa na Mheshimiwa Dekow hapa haitakufa. Na niwaletee salamu za waziri wetu mpya wa uwekezaji, biashara na viwanda, Madam Rebecca Miano. Amesafiri huko Uganda wakiwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi katika ziara za kikazi. Na kesho nilikuwa nimeahidi watu wa Vihiga kwamba mimi nitaenda huko. Na wacha nikuambie, liwe liwalo, hata hiyo ya Vihiga nitaenda kuzindua wiki ijayo, ndio sasa nianze ile kazi yangu mpya. Sasa tuongee kidogo mambo hiyo ya kazi yangu mpya, upande wa performance na upande wa delivery. Vile nimesukuma hii maneno ya viwanda, rais akaniambia, sasa kwa hiyo nguvu umesukuma hii maneno ya viwanda na biashara, sasa enda usukume wizara zote na wafanyikazi wote, ile performance contract tuna sign. Sasa ni kazi yangu kuhakikisha ya kwamba ukilegalega uko nyumbani. Na wafanyikazi wa serikali mnanijua, nyinyi mnanijua, my friend. Mtu afanye kazi, watu wafanye kazi. Wacha nikuambie, hii serikali nitainyorosha kabisa. Na hata mtu akitaka kufanya ile inaitwa early retirement, niko tayari. Niko tayari. Kama una bio yangu ukiona huwezani nayo, ni sawa. Kuja kwangu nitakupatia ruhusa, nikwambie wewe sasa, hata kama uko miaka 54, 55, haujafikisha miaka, useme waziri, hii mbio yako mimi siwezani. Kuja hapa, fuga ngamia, ile kazi kidogo ambayo unaweza, uondokee kazi ya serikali, vijana wetu ambao wanahitaji kazi. Na ni vijana wengi wanahitaji kazi. Katika shirika, huduma yetu ya public service, asilimia 32 ya wafanyikazi wa serikali wamebakisha miaka 3 hadi 5 kustaafu. Na mimi nataka kuambia, ukijisikia unaweza, tafadhali niambie waziri, sijafikisha kabisa, lakini kwa sababu mtoto yangu nyumbani pia nataka kazi, waondokee vijana wetu, vijana wafanye kazi. Mimi nitakuwa tayari na utenda kazi kama hii project hapa. Governor, huyu contractor umkondolee macho. Akishindwa umfukuze. Na hata kabla upate mwingine, mimi sasa ndio mdosi wa NYS. Nitaleta NYS hapa, ambia contractor ondoka, vijana wangu wa NYS wafanye kazi hapa, wakujengee barabara na mambo ingine. I want to send a warning shot to contractors who do public work. Kama unalegalega, kwanza tunakufukuza na hiyo kazi haitasimama. Vijana wangu wa NYS wako tayari. Na tuko juzi mliona tumetangaza nafasi za jeshi za wale watu wametoka NYS, vijana 300. Wale walitokea kufanya interview walikuwa 7,000. Nikasema aibu, aibu, aibu. Mheshimiwa Dekow, hata mkuu huko bunge, hii maneno ya vijana na kazi tuchunge sana. Na tukifanya jambo lolote kidogo, tukileta mchezo, this is a disaster waiting to happen. The problem of joblessness, the problem of despair, The problem of chance to work, to be productive, to put money in their pocket, and to make their hustles matter. We have no option. It is a least that we owe them. And you know, saa hii nikiangalia janga la ukosefu wa kazi ambao tuko nao, I have no time for political bickering. Na juzi ndio umesikia hata kaunti yangu huko inaitwa Meru, hata wananiambia nisizindue mradi kama hii ndio wamalize vita. Nikamwambia tuunde timu mbili, yangu tuendelee na kazi, ingine waendelee na vita, tutakutana huko mbele somewhere. Na hata the same spirit ndio mimi naleta katika mambo ya delivery, mambo ya performance katika wizara zote. Kwa hivyo niwaambie mawaziri wenzangu, si kwa ubaya, ukilegalega mimi natumia mdosi ripoti. PS ukilegalega natuma ripoti. County Commissioner, nikisikia kaunti yako ndio haifanyi kazi, na mimi hiyo kazi sitafanya kwa ofisi, my friend. Hiyo mimi nitakuwa hapa. Hapa kwa mimi ofisi yangu ni hapa mashinani. Hii kazi ya mashinani ndio mimi najua zaidi. Mimi ya ofisi hata siendangi. Ofisi yangu ni hapa kwa raia. Na hata nyinyi county government, hata kama sina power over you, mkilegalega nitapatia wananchi report. Nimwambie watu wa Garissa, hawa gavana wenu, MCA wenu, CEC. Na wale ambao wamenishinda kupelekea kwa rais na wamenishinda kupelekea kwa wananchi, si mnipatie ruhusa niwashtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanallah. Eh? Nitawashtaki huko. Niseme hawa ndio wanafanya vijana wetu waendelee kukosa kazi. Hawa ndio wanafanya wamama wetu washindwe kuweka pesa kwa mfuko. Na jameni, najua mimi nakuaga na maadui wengi. Na sijali, kwa sababu kwetu tunasema ndovu haiwezi kushindwa na pembe zake. Hata wakuje nani na nani, mimi kazi nitaendelea kutwanga, nitaendelea kunyorosha Kenya. And if you don't like me, anza kuandikia. I can bet one thing. Wale wanasherekea ati mimi nilitolewa kwa hii wizara, within 6 months wataanza kwenda kwa rais kumwambia, "Ai, amezidi sana, mtoe hapa tena." They will be asking for another reshuffle in 6 months time. Wallahi, I promise you. Because vile nitatwanga hii kazi na vile nitaruka ruka hii Kenya kila pahali kuhakikisha kwamba serikali ya William Samoei Ruto imesucceed kwa ile mipango ambayo iliahidi watu wetu. My friend, mtosheke na mjue ya kwamba kama ulikuwa unasumbuliwa na mimi nilikuwa na kawizara kamoja, sembuse saa hii mimi na coordinate wizara zote 22, si utajihalia. Mungu awabariki na Mungu alinde. Asanteni sana watu wa Garissa, nawapenda sana. Asante.
Okay.